I had a lady friend of mine, alikuwa amekuja huku kuapply kazi. So akamniambia like nimpeleke hizo places akidrop ma CV. Akadrop, akadrop, akadrop for I think more than 10 places. So alivyodrop, so sinajua umerudi, then now you're waiting for the calls. Juu kila mtu ako zile "Will call you."
Hiyo ndo tabia wa Kenya. We'll see what I can do.
Kuna mahali wochi fulani pata naye mahali, sijui hata kuliendaje, akachukua hiyo CV, I don't know kama alifungua akachukua namba ya huyo dem, man. Sema wochi kwanza kusumbua msichana bana.
Wochi.
Watchman, nakwambia mi niko na connection huko ndani. Niko na connection, hii kazi utapata, I'm sure.
Utapata.
Nakuguarantee utapata hii kazi. Lakini unaona sasa, Lakini itabidi ufanye 1 2 3.
Lakini hapo kwa lakini sasa.
Ni watchman, bro.
Damn.
Anakwambia kuna connection huko ndani. Kama kuna connection huko ndani, mbona wewe ni watchman? Sorry to say this, but mbona uko hapo mbele? Unafanya nini hapo? Si ungepanda cheo huko juu?
So funny. So what happened?
Imagine, and so of course, obviously dem ata decline tu. Utafanya nini, man? Mtu anakwambia ati ndo lazima kukule ndo upate kazi. Na ni watchman, bro. Atakupeaje kazi huko?
Si akona do, anaweza kuwa watchman lakini kampuni ni ya ndugu yake.
Ai. Yeye anafanya nini hapo? Yeye anafanya nini hapo kwa gate?
Si ndo macho bana.
Hebu da, hey, normally screenshot hizo message ananitumia mpaka akatumia sijui niende nifuate huyu jamaa nikakonge.
Alafu to make matters worse, wewe pia ulikuwa uko na interest tu kwa hiyo dem.
Wapi? Ah, bro. Sasa mbona tunaanza kuslide?
Ah, ni swali.
Hapana. Mbona sasa tunaanza kwenda off the topic?
Oh. Aya, stick.
Let's stick to the topic.
Stick to the topic. Stick to the topic. Hakuna twende nalo.